Bwana, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli hii ya Dban Treatment, chaneli ambayo inakusanua kuhusiana na masuala mbalimbali ya afya, ushauri, magonjwa pamoja na tiba mbalimbali. Leo nimependa tuangalie gonjwa hili, gonjwa lililokuwa linawakabili idadi kubwa ya watu, ugonjwa wa presha. Hapo awali tatizo la presha lilikuwa linaonekana ni swala au ni gonjwa ambalo linawapata watu wenye umri mkubwa, lakini kutokana na mabadiliko ya mtindo wa maisha hivi sasa hata vijana, watu wenye umri mdogo wanasumbuliwa na matatizo haya ya presha. Kuna aina kuu mbili za presha. Kuna presha ya kupanda, lakini pia kuna presha ya kushuka. Presha ya kupanda hii ni presha inayotokana na spidi ya damu inayopita katika mishipa kuwa ni kubwa kuliko saizi ya mishipa, na hii inatokana na mkusanyiko wa mafuta ambayo kitaalamu tunaita ni cholesterol katika mishipa ya damu na kusababisha kupunguza saizi ya mishipa ya damu, mwisho kupelekea damu kupita kwa shida au kupita kwa tabu kwenda kwenye sehemu mbalimbali za mwili, mwisho wa siku kupelekea presha ya kupanda. Unapoenda kupima presha, kuna namba mbili huwa zinaandikwa katika majibu utakayopata. Kuna namba ya juu na namba ya chini. Hivyo utajijuaje kama una presha ya kupanda? Namba ya juu kitaalam tunaita systolic na namba ya chini kitaalam tunaita diastolic. Namba ya juu inaitwa systolic. Namba hii humaanisha nguvu ambayo moyo hutumia kusukuma damu. Ni ile nguvu moyo hutumia kusukuma damu kwenye mishipa kwenda sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo hii ndio namba ya juu. Na namba ya chini inaita diastolic. Hii inamaanisha ni ile flow ya damu kwenye mishipa pale moyo kwa kila pigo moja la moyo, yani moyo unaposimama kidogo kwenda pigo lingine. Sasa inapima ile flow ya damu, yani ile damu inavyopita katika mishipa kwenda sehemu mbalimbali kwa kila pigo moja la moyo unavyosukuma damu. Kwa ndo inaitwa diastolic. Kwa hiyo the normal, yani ile namba normal, yani normal pressure, kwa maana mtu mwenye pressure ya kawaida ni namba ya juu systolic inakuwa ni 120, chini namba ya chini inakuwa 80 millimeter of mercury. Kwa hiyo kwa pressure ya kupanda kitaalam inajulikana kama hypertension. Pressure ya kupanda namba yake ni kuanzia 140 kwa 90 millimeter of mercury na kuendelea. Hiyo ndio tunaita pressure ya kupanda kuanzia 140 kwa 90 millimeter of mercury. Kwa hiyo namba ya juu itakuwa 140, namba ya chini itakuwa ni 90. Hivyo basi kuanzia kwenye 120 mpaka kufika kwenye 140, namba za kati hapo, ina maana utakazozipata zaidi ambayo inakaribia 140, basi jua upo kwenye hatari ya kupata pressure ya kupanda. Kuna visababishi mbalimbali vinavyopelekea pressure ya kupanda kama vile ulaji wa chumvi nyingi, ulevi wenye kupitiliza, uzito uliopitiliza ambao tunaita obesity. Obesity ndio mbaya zaidi kwa sababu ndio mkusanyiko, unapelekea mkusanyiko wa mafuta ambao mabaya, mafuta mabaya tunaita cholesterol, yanaenda kujikusanya kwenye mishipa na kufanya size ya mishipa kuwa ndogo, mwisho kusababisha damu kupita kwa shida. Lakini pia pressure ya kupanda inaweza ikasababishwa na ukosefu wa maji mwilini. Pia maji, kiwango cha maji kikiwa kidogo katika mwili pia inapewa. Kama tunavyojua maji ni muhimu katika mwili. Kwa hiyo tunasema ni ulaji wa chumvi mwingi visababishi, ulaji wa, na pia pamoja na ukosefu wa vyakula vyenye potassium kwa wingi pia unaweza ukapelekea tatizo hili la presha ya kupanda. Tuangalie pia presha ya kushuka. Presha ya kushuka hii Inakuwa ni kinyume na pressure ya kupanda. Maana yake inatokana na damu kuflow, yani ile speed ya damu inakuwa ndogo kuliko diameter. Yani maana yake diameter, ikimaanisha diameter inamaanisha ni size ya mishipa, yani size ya mishipa inakuwa ni kubwa kuliko flow ya damu. Yani ina maana hapo kwa maana moyo unapitisha unasukuma damu kwa kiwango kidogo, speed yake ni ndogo kuliko diameter. Diameter ya mishipa, yani ukubwa wa mishipa, size ya mishipa ya damu inakuwa ni kubwa kuliko flow ya damu katika hiyo mishipa. Hiyo tunapata pressure ya kushuka. Kwa hiyo na pressure ya kushuka namba yake utajigunduaje? Unapoenda kupima pressure ya kushuka namba inakuja ni 90 kwa 60 millimeter of mercury. Manake kuanzia 90 kushuka chini, hiyo tunasema ni mtu ana pressure ya kushuka. Kwa hiyo namba inayopatikana katikati kukaribia 90 kutoka kwenye 120, manake upo kwenye hatari ya kupata pressure ya kushuka. Na kuna visababishi mbalimbali vinavyoweza kupelekea pressure ya kushuka kama vile stress, mtu mwenye mawazo mengi, upungufu wa damu. Upungufu wa damu mwilini pia husababisha pressure ya kushuka, lakini pia hata kiwango cha maji pia kikipungua, pia hupelekea pressure ya kushuka. Hata vile kukaa, lakini kuna sababu nyingine zile za kimazingira, mtu unakaa kwenye eneo lenye baridi sana, eneo lenye joto sana, pia hii inaweza ikapelekea mtu kupata pressure ya kushuka, au mshtuko wa ghafla, mtu kupewa taarifa ya ghafla, pia inaweza ikapelekea mtu kupatwa na pressure ya kushuka. Hizo ndio aina kuu za pressure. Kwa kuanzia 140 systolic na kwa 90 diastolic, namba ya chini millimeter of mercury kuna kuendelea, hiyo ndio pressure ya kupanda. Na namba ikija kuanzia 90 kuja kushuka chini na namba ya chini ikiwa 60 millimeter of mercury, kwa hiyo ina maana huyu mtu anakuwa ni ana pressure ya kushuka. Hivyo basi leo napenda nikujuze tiba hii, tiba ya asili, namna ya kutengeneza dawa hii, dawa kabisa inayoweza kuwasaidia watu wengi na itakayoweza kukuondolea tatizo la pressure moja kwa moja. Lakini kama ndio mara ya kwanza kuingia katika channel hii na kuomba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, maana kuna video nyingi ambazo tunazoeleza tiba mbalimbali ambazo zinazoweza kuwasaidia watu kwenye magonjwa mbalimbali. Lakini pia kama wewe ndio umepata video hii na umesikiliza, umejifunza kutengeneza dawa hii ya pressure, basi usisahau kushare na wengine wapate manufaa, maana elimu yenye manufaa ni ile unayoipata wewe na unawasaidia wengine waweze kunufaika. Jinsi ya kutengeneza tiba hii ya asili, mahitaji yanayohitajika. Ya kwanza, uandae unga wa mdalasini, uwe na unga wa mdalasini. Lakini pia uwe na asali mbichi, lakini pia uwe na limao, lakini pia uwe na apple cider vinegar. Hii apple cider vinegar hii tunaita ni siki ya apple. Hizi zinauzwa kwenye supermarket. Zinauzwa kwenye supermarket. Ukienda kuulizia apple cider vinegar, unaipata kabisa na unaweza ukaitumia katika kutengeneza dawa hii ya pressure. Kwa hiyo inapatikana kwenye supermarket. Kwa hiyo jinsi ya kuandaa dawa hii, kinachohitajika, andaa glasi moja ya maji. Andaa glasi moja ya maji. Baada ya hapo, chota nusu kijiko cha mdalasini. Naomba tusikilizane vizuri, usikilize kwa makini jinsi ya kutengeneza tiba hii. Ni tiba mujarabu, natumaini utakuja kunishukuru sana. Chota nusu kijiko cha mdalasini, weka katika hiyo glasi ya maji uliyoiandaa. Pia utachota vijiko viwili vya apple cider vinegar. Utachukua vijiko viwili vya apple cider vinegar, utachota, utaweka kwenye glasi hiyo ya maji uliyoweka mdalasini. Utachota tena kijiko kimoja cha asali mbichi.
Utaweka kwenye glasi hiyo hiyo, utachukua tena vijiko viwili vya juisi ya limao. Yani unachukua limao, unakamua pembeni, unachota vijiko viwili, unachanganya kwenye glasi hiyo ya limao, yani maji maji ya limao yale vijiko viwili, unachanganya kwenye glasi hiyo moja, kwenye hiyo glasi moja ambayo uliweka mdalasini, vijiko viwili vya apple cider vinegar, unaweka tena ulioweka kijiko kimoja cha asali. Kwa koroga vizuri baada ya mchanganyiko hivyo, changanya vizuri, koroga vizuri kabisa mchanganyiko huo. Baada ya hapo unaweza kunywa glasi hiyo, glasi moja kwa kila siku ndani ya wiki nzima. Basi kama hiyo tatizo la presha lilikuwa linakujia mara kwa mara kwa kipindi hicho, inaweza ikakusaidia dawa hii moja kwa moja kuondokana na matatizo hayo. Kwa hiyo utatengeneza hivyo hivyo ndani ya wiki nzima, utakuwa unatumia glasi moja kwa kila siku. Hivyo ndio jinsi ya kutengeneza tiba hii, tiba asili ya kuondoka na tatizo la presha. Utakuondoka na tatizo la presha. Lakini hivyo kipindi unatumia dawa hii, basi zingatia zile taratibu za afya ambazo zinaweza kukuondoa au vile visababishi vya presha kama vile ulaji wa chumvi nyingi, lakini pia ujiwekee muda wa kufanya mazoezi, jiepushe ulaji wa vyakula vyenye vinavyopelekea cholesterol kuwa nyingi, mkusanyiko wa cholesterol, hasa ni vyakula vyenye mafuta mengi. Jiepushe kula vyakula vyenye mafuta mengi, kula vyakula vyenye madini kama vile potassium, ongeza katika diet yako, pamoja na ufanyaji wa mazoezi na unywaji maji, pamoja na unywaji maji. Hivyo basi kwa kuzingatia hivyo, unaweza pamoja na hii tiba ukaondokana na tatizo hili la presha moja kwa moja. Natumaini mpaka hapo utakuwa umefahamu jinsi ya kutengeneza tiba hii asili na utakuwa umeelewa pressure ni nini pamoja na majibu yake, yani hypertension na hypotension, yani pressure ya kupanda na pressure ya kushuka. Basi nikuombe usisahau kusubscribe video hii na kugonga alama ya kengele pamoja na kushare na wengine waweze kufahamu jinsi ya kutengeneza tiba hii, kwani elimu yenye manufaa ni ile unaoipata wewe na unawasaidia na wengine waweze kunufaika. Sio elimu unakaa nayo wewe peke yako. Hivyo basi nikuombe uweze kushare na wengine waweze kunufaika na waweze kuondokana na tatizo hili la pressure. Asanteni sana. Kama